Kitu kibaya zaidi ambacho tulikikuta kule, yani kitu ambacho hata leo sijawahi kukisikia kwenye maisha yangu, yani ni wanaume
Wanafanyaje?
Wanafanya mapenzi na wanaume wenzao. Iti wanawake hatuwezi tukafanya mapenzi na wanaume, yani sisi tunakuja kuambiwa kwamba tufanye mapenzi na mbwa.
Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa WA TV? Leo tupo katika moja kati ya mitaa ambayo tumekuja kukutana na sister ambayo unamuona kwenye screen yako hapo. Sister huyu bwana tumeona tuje tukusogezee ili mradi kupata kujua story yake halisi ya maisha yake ambayo ameyapitia huko nyuma mpaka yeye kuwa hapa. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Vipi hali?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana kinyonge?
Mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Okay, sawa. Bwana, mimi ujio wangu kama nimekuja hapa leo ni tamani kujua story ambazo zilizokupitia hapo nyuma, kwa sababu kuna mengi ambayo tumeyasikia mtaani na nimeona kwanza nije kuyasikia pia kutoka kwako. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anifa.
Unaitwa Anifa. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kutuambia siku ya leo kwa ujio wetu huu?
Mambo ni mengi ila sitaongea yote, nitakata kifupi tu. Ya, mimi kuna story fupi niko nataka nitoe. Ni kipindi ambacho bado nipo DRC. Ya, kuna siku fulani nilikuwa nimetoka nyumbani asubuhi. Nilikuwa naelekea kisimani kuchota maji. Nilipokuwa huko ikatokea hali ya shambulizi kwenye kijiji chetu ambacho tulikuwa tumekaa. Sasa ikabidi tukimbie pale ambako tulikuwepo. Ila sijui niseme bahati mbaya ama nzuri, nilifanikiwa kukimbia mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Dina. Tulivyokimbia na rafiki yangu, bahati mbaya zaidi tulienda kudondokea kwenye mikono ya wale waasi ambao walikuja kuvamia kijiji chetu. Tulishikwa, tukapelekwa sehemu ambako walikuwepo wao. Tulipofika kule tuliteswa. Ya, si unajua sehemu ambako ni watu ambao ni waasi. Tukateswa, tukapigwa sana. Ikabidi tufanyeje? Tuvumilie ile hali, tukubaliana na ile hali. Lakini ilitokea ukombozi, wakaja tena kutukomboa. Maaskari ambao walikuwa wanatetea kijiji wakatukomboa, tukarudi tena nyumbani vizuri. Tulipofika tena huko, fujo tena ikatokea, yani kama ni vile yani tumetoka huko afu tukaja hivi, tukaja kukutana tena na wale waasi. Yeah. Yani niseme tu ilikuwa ni bahati mbaya kwetu.
Labda kwa namna ambayo ulivyokutana na hao waasi tena kwa mara ya pili, kitu gani ambacho ulihisi kutoka kwa Mungu wako?
Nilihisi kama Mungu amenitupa hivi, yani hayupo na mimi.
Ndio.
Yeah, kwa sababu tulivyokombolewa nilisema asante Mungu, upo pamoja na sisi. Lakini tena tukaja kukutana tena na tena sisi tukashikwa tena kwa wale waasi. Ikabidi tupelekwe kule tena kwa ambako tulikuwepo. Sehemu ambako tulipelekwa ni kambi yao kuu. Huko ndo hatari. Yani mateso makubwa, yani hadi sitamani hata kuelezea.
Labda kwa namna ambavyo mlivyotekwa kwa mara ya pili, je, labda jeshi la tuseme ambao walikuwa wanatetea kijiji chenu, je, hakuna siku au hakuna uamuzi ambao waliochukua dhidi ya kuwafuatilia ili mradi kuwatetea nyie?
Hilo sijui. Lakini najua nao pia walikuwa wanapambana kwa sababu ya kutukomboa sisi, kwa sababu hatukuwa sisi wenyewe. Tulikuwa watu wengi. Haswa pale ambako tumeenda kwenye hiyo kambi yao kuu ile, tulikuja kukuta watu ni wengi, wavulana, wasichana, wamama, hadi mababa zetu walikuwepo kule. Kitu kibaya zaidi ambacho tulikikuta kule, yani kitu ambacho hata leo sijawahi kukisikia kwenye maisha yangu, yani ni wanaume
Wanafanyaje?
Wanafanya mapenzi na wanaume wenzao. Hicho kitu hicho kiliniogopesha sana, yani sana.
Bwana.
Alafu sasa sisi wanawake hatuwezi tukafanya mapenzi na wanaume, yani sisi tunakuja kuambiwa kwamba tufanye mapenzi na mbwa.
Kwa hiyo hapo kwenye kufanya mapenzi na mbwa ilikuwaje labda?
Hatari kakangu. Hai, mwache kwanza nicheke. Yaani hadi sitaki hata kuhadisia.
Kwa hiyo labda kwa namna ambavyo wewe unaposema kwamba utake kuhadisia, kuna watu ambao wanatamani kujua, maana Kwenye nchi hiyo kumepita watu wengi na baadhi ya watu pia wapo tayari sehemu ambazo ni salama. Labda sasa kwa unaweza ukahadisia, labda wakajifunza kitu au labda wakasikia yale ambayo bado wanaendelea kwenye nchi yao. Sasa unaposema kwamba huwezi kuhadisia, labda unahisi hao ambao wanakutazama au ambao pia na wenyewe wamepitia majanga hayo, unahisi watakuchukuliaje labda?
Haya, poa. Tulipokuwa hapo tuliteuliwa wasichana wanne, mimi, rafiki yangu Dina na wengine wasichana wawili ambao tuliwakuta pale. Tukapelekwa sehemu ambako kuna mbwa zao hizo, wakatuambia kwamba tufanye mapenzi na hao mbwa, yaani tuchague vitu viwili, kufa na kufanya mapenzi na wale mbwa. Kaja kuangalia, nimeshatoka mbali na maisha yangu, nimeshaitunza wewe. Rafiki yangu akaniambia, ndugu yangu tusifanye hivyo. Nikamwambia sasa tunaachaje kufanya hivyo wakati kifo ndio hicho hapo? Afu unaona wavulana tu wao wenyewe wakikataa kufanya mapenzi wao kwa wao, yani wanauawa, ni sisi tunaona jinsi wanavyouawa pale. Nikasema hapana, acha tukubaliane na hiyo hali. Mimi na rafiki yangu pamoja na wale wasichana wengine tukakubaliana. Alafu masharti sasa, inabidi umuandae yule mbwa. Yaani ni kama vile tu unafanya mapenzi na mtu wako, mpo ndani, mmetulia nini, kuna uandaaji, yani unamwandaa mtu wako nini, yani vile vile ambavyo unafanya na mtu wako ndio inabidi umuandae yule mbwa. Ilikuwa ni situation ngumu sana, lakini tulikubaliana nayo, tukakabiliana nayo pia.
Labda waliwapa namna ya kumwandaa mbwa au ni nyie tu mlijiongeza?
Sisi tunaambiwa yani cha kwanza, hata mimi jinsi nilivyo hapa siwezi nikakutana na mwanaume tu bila hata maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu. Ya, kwa hiyo yale maandalizi ndio tuliambiwa tumuandae huyo mbwa. Ya. Nafikiri wewe mwenyewe unajua. So mpaka niongee sana. Ya. Kabidi tufanye hivyo. Tulipomaliza I say, yani sio situation ndogo ile, ni kubwa sana. Afu ni tukio ambalo sitoka nisahau. Nilitapika. Unajua kutapika? Hadi nikatamani hadi matumbo tumbo itoke.
Sasa kilichosababisha utapike ilikuwa ni nini?
Nilipofanya mapenzi na mbwa, alafu pia hadi mabusu nini, unaambiwa upigwe busu na mbwa, jamani, hapana. Hadi denda jamani.
Mbwa.
Yani ikabidi nitapike, sio mimi tu, hata rafiki yangu atapika sana. Lakini tukavumilia, tukapita kwenye hiyo situation. Hey, jamani.
Kwa labda tuseme baada ya kumaliza situation hiyo ilikuwa ni hizo hizo changamoto au hiyo changamoto moja mlikutana nayo au kulikuwa zaidi ya changamoto kama na hizo?
Yangu yani mimi naona kwanza niishie hapo kwa sababu mambo ambayo nimeshaongea ni mengi. Labda siku nyingine mtakuja nitaendelezea.
Labda itakuwa labda ni lini au siku nyingine, labda kesho au ambao kesho tuje ndo tuzungumze zaidi au vipi?
Ngoja niangalie ratiba zangu, mje hata wiki ijayo. Yeah.
Sawa. Na labda unaweza ukawaambia kitu gani watu ambao wanakutazama saizi kwenye screen yao hapo?
Mimi kitu ambacho nitawaambia tu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Ya, kuna mwingine angepitia changamoto ile labda angeweza kusurvive kabisa, angepoteza maisha. Kuna mwingine angeweza, yani angekubaliana na kupoteza maisha, lakini tulikabiliana na changamoto hadi leo tumefikia hapa. Kwa hivyo tu.
Okay, asante. Bwana, mimi niseme kwamba huyo ni Anifa ambaye umekwenda kusikia stori yake nzima ya maisha aliyopitia, na amedai kwamba hii sio stori nzima, bali kwa leo muda umembana. Amesema kwamba tutakuja kuzungumza siku nyingine. Cha kufanya wewe ambao unafuatilia story hii, kaa chonjo. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umecomment na umeshare story hii kwa watu wengine ambao wanapenda kusikia story hizi ili na wenyewe wapate kujifunza mengi zaidi. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Nyuma ya kamera nipo na Mchina Mosi. Asante.